Faridha. Nilipoitaja milioni 10, watu wengine wameshtuka. Milioni 10 ni kitu gani mashehe? Na milioni 10 ni nini? Unajua, wanapokuja Waarabu huku kwetu kutaka wake, tukawatajia bwana mpige milioni 10, tukaona tumewakomoa. Kwao milioni 10 ni sasa na pesa ya karanga tu. Naam, na kama mwamruhusu anaweza akaoa wanne kabisa, tena akakaa nao mwezi mmoja mmoja akawaachilia mbali, inamtosha, ishamlipa yeye. Naam, kwa sababu kwao sio pesa hiyo, ni zaidi ya milioni 50, tena kwa sana, bali ni zaidi ya milioni 100, kwa sababu unaambiwa kama ni bedui kwanza mnunulie baba mkwe double cabin mpya ya kuchungia nini? Ya kuchungia ngamia. Mama apate kanga la dhahabu, sawa. Binti yeye mwenyewe ndio ana vyake atakavyotaja, atakwambia labda kama ni riale za Kiomani 30,000 pengine na kitu kama hicho. Riale za Kiomani 30,000 piga mara 700 utajua wewe mwenyewe ni kiasi gani, utajua wewe ni kiasi gani. Hayo ndio mahari yao. Wewe mtu unamwambia milioni 5 anasema kwamba ni nyingi. Hakuna, japo kuwa aqalluhunna mahran aktharuhunna baraka. Naam, ndio ilivyo. Lakini wale kule kama wangewekewa mahari ya kila kwetu, kama ya huku kwetu, wangalikuwa wote ni waonjaji onjaji tu, kila siku wangalikuwa wao wakiacha. Kwa hivyo dawa yao nini? Kuwapiga kigongo. Mtu akishaacha oa mmoja ni lazima afikirie mara elfu kumuacha huyo mke ili apate kuoa mwingine. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema wa in talaktumuhunna, na kama mtawaacha hao wanawake, min qabli an tamassuhunna, kabla ya kuwagusa, hamjawagusa, waqad faradtum lahunna faridha, na hali ya kuwa mumetaja mahari, mmefaridhisha mahari, maana yake mmetaja faridha, maana yake mmetaja mahari yamejulikana. Fanisfu falahunna nisfu ma faradtum, falahunna nisfu ma faradtum, basi wao watapata nusu ya kile mulichokitaja, ai lahunna, kwa ajili yao. Ikiwa mmetaja milioni 10, basi ni lazima milioni 5 uiache. Kama umemwacha hujamgusa, umempiga talaka hujamgusa. Tumeelewana mashekhe? Yule ambaye umemwacha hujamgusa, mahari hayajatajwa, ni aya ya kwanza hiyo. Tumesema mahari yake ni kiasi gani? Tumesema hana mahari. Sawa mashekhe? Huyo hana mahari kabisa, bali anachopata nini? Ni kitulizo cha moyo, ni kifuta machozi, ndio anachokipata yeye, mataa. Sawa. Ama huyu hapa ambaye kaachwa hajaguswa, mahari yametajwa, yeye falahunna nisfu fanisfu ma taraktum, basi mtatoa nusu ya kile mulicho, ma faradtum, ai kuna takdirul kalam, lahunna, mulichokitaja kwao wao mtatoa nusu. Sawa mashekhe? Mtatoa kiasi gani? Mtatoa nusu ya kile ambacho mmekitaja. Hapa haikutajwa mataa. Baadhi ya maulamaa wakasema kwamba huyu hana mataa. Hapa haikutajwa mataa, lakini aya ya mbele Mwenyezi Mungu asema walilmutallaqati mataa, na walioachwa wote bila ya kujali Kwamba mahari yametajwa au hayakutajwa, wameingiliwa hawakuingiliwa, wote ni lazima wapate kituliza moyo. Sawa mashekhe? Hapa tumetaja watu wawili tu. Mwanamke kaolewa akaachwa kabla ya kuingiliwa wala mahari kutajwa, huyo wa kwanza. Mwanamke wa pili ni mwanamke ambaye kaolewa akaachwa kabla ya kuingiliwa, lakini mahari yametajwa. Tushajua hawa haki zao, sawa. Kuna wanawake wengine wawili, mwanamke ambaye kaolewa kaingiliwa na mahari yametajwa. Mwanamke kaolewa kaingiliwa na mahari yametajwa, huyu haki yake ni kiasi gani? Na Sheikh, haki yake ni kiasi gani huyu? Huyu haki yake ni mahari yote kamili, ni mahari kamili, na haijalishi umeingilia mara ngapi. Maanake kuna mwingine akishaingilia hakumkuta bikra aseme nipeni mahari yangu. Huna chako baba, hiyo mara moja yako ndio umefutwa, ondoka. Naam, ndio yule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wala yahillu lakum, na wala si halali kwenu, antakhudhu, kuchukua, mimma ataitumuhunna shay'a, katika vile mulivyowapa chochote chochote, yani shay'an bimaana walau kana yasiran, hata kama ingalikuwa ni kitu kidogo kiasi gani, hamruhusiwi kuchukua, hamruhusiwi kuchukua chochote. Na katika Suratu Nisa tumeipita aya nyingine, anasema Mwenyezi Mungu, wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintara fala ta'khudhunahu fala ta'khudhu minhu shay'a atakhudhunahu buhtanan wa ithman mubina wa kayfa ta'khudhunahu wa qad afdha ba'dukum ila ba'd wa akhadhna minkum mithaqan ghalidha. Wa in aradtum istibdala zawjin makana zawj, na mtakapotaka kubadilisha mke mahala pa mke, mnamwacha mmoja mwaoa mwingine. Wa ataitum ihdahunna qintara, na mmempa mmoja wao qintar. Qintar ni mali mengi sawa sawa na mlima Uhud. Fala ta'khudhu minhu shay'a, basi msichukue katika kile mlichowapa chochote. Atakhudhunahu buhtanan, hivi mnachukua kwa uzushi, wa ithman mubina, na dhambi iliyokuwa ni ya wazi kabisa kabisa. Mkumbuke mashehe, unapomwacha mwanamke halafu ukamnyang'anya ulivyompa, maana yake ni uzushi, maana yake ni dhambi iliyokuwa ni ya wazi. Wa kaifa taakhudhunahu, jamani, hamna haya, vipi mtachukua mlivyoapa? Waqad afdha ba'dukum ila ba'd, na hali ya kuwa mmekaa baadhi yenu mkiwa watupu, hamna nguo, baadhi yenu kwa baadhi, yaani mko chumbani, wazee wanajua huko kwamba mko pamoja, hawana wasiwasi. Sawa. Wa akhadhna minkum mithaqan ghalidha, na wakachukua kutoka kwenu ahadi iliyokuwa ni nzito. Wamechukua kwenu nyinyi, mlipoulizwa kwamba tumekuozesha, mmesemaje? Nimeoa. Na halafu mashehe huwa wanaambia kwamba faimsakum bimarufin au tasrihun biihsan. Hizo ni ahadi ambazo umemchukua huyu mwanamke. Leo vipi unathubutuje kumnyang'anya vile ambavyo umempa wakati tayari mshakaa katika hali iliyokuwa kabla ya hapo hairuhusiki, katika hali ya faragha peke yenu mliofanya mnajua wenyewe. Unakwendaje baadaye kumchukulia vitu? Kwa hivyo si ruhusa kuchukua chochote katika mlivyowapa.
Tunaelewana mashehe? Huyu ni mwanamke ambaye umemwoa ukamuingilia, halafu ukamwacha. Mahari yake ni kiasi gani? Ni chote kilichotajwa, chote, na kila zawadi uliyompa ni lazima abakie nayo. Umempa zawadi mkeo kwa furaha na nini, usije ukaichukua. Kwa nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-aidu fi hibatihi kalkalbi yaudu fi qaihi, anayerudi katika zawadi yake aliyoitoa ni sawa sawa na mbwa anayerudi katika matapishi yake. Mbwa akishatapika anayarudia. Kwa hivyo na wewe jifananishe kwamba la, hapa kumbe ni sawa sawa na mbwa nikikichukua, basi utakuwa hivyo. Msije mkachukua chochote. Tabia yenu ya kwamba kaja na kibahasha kutoka shamba ukakiweka juu ya kabati, siku unamwacha unamwambia hizo nilizokununulia ziweke hapo, chukua kibahasha chako kile. Tuacheni tabia hiyo mbaya, tutakuwa hakuna tofauti baina yetu sie na mbwa, kwa sababu tutarudi katika matapishi yetu. Mwanamke wa nne ni yule ambaye kaolewa akaingiliwa na mahari hayakutajwa. Kaolewa, kaingiliwa, mahari hayakutajwa. Tunaelewana mashehe? Kwa maana hawa wanawake wako wawili kwa wawili, wawili mahari yametajwa sawa, lakini mmoja hakuingiliwa, mmoja kaingiliwa.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.